Kama wewe ni miongoni mwa wafuatiliaji wetu ambao wamekuwa wakidhani tuna kawaida ya kuyapuuzia maoni ya watu mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwekwa katika video zetu, tunakuhakikishia kuwa unakosea. Tuna kawaida ya kusoma maoni yote ambayo yamekuwa yakichapishwa katika video zetu ili kuonesha ubora wetu katika kufuatilia maoni ambayo watazamaji wetu wamekuwa wakiyaweka katika video zetu. Miongoni mwa maoni mengi ambayo yamechapishwa katika wiki hii, watu wengi wamekuwa wakituomba tuweze kutengeneza video itakayozungumzia ni namna gani ya kurudisha nyota iliyoibiwa kishirikina, kwa sababu sisi na ninyi ni wapenzi, yani ninyi ni wapenzi wasikilizaji na sisi ni wapenzi watazamaji. Tukaona ni jambo jema tukikidhi matakwa yenu. Katika video hii tutakwenda kuzungumzia mambo matano ambayo unatakiwa kuyafanya ili urejeshe nyota ambayo iliibiwa kishirikina. Viashiria vya kuibiwa nyota nilishavizungumza katika video zilizopita, lakini kwa faida ya ambao hawakutazama video iliyopita, ili ujue kama nyota yako imeibiwa, kwanza unapoteza mvuto ambao ulikuwa nao mwanzo. Watu walikuwa wakivutiwa na wewe, lakini sasa hawavutiwi na wewe. Namba 2, nguvu ya ushawishi uliokuwa nayo mwanzo sasa haipo tena. Kila unachozungumza watu wanakipinga, hata kama ni cha ukweli na chenye manufaa, lakini watu wanakupinga kwa kila kitu. 3, ulikuwa unapata mafanikio katika biashara zako, lakini ghafla milango ya mafanikio imejifunga na sasa haupati wateja katika biashara zako. Hizo ni baadhi ya ishara ambazo ukiziona katika maisha yako ujue nyota yako imeibiwa ama kuchafuka. Kwa hivyo, kama na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza namna gani ya kuirudisha nyota yako iliyoibiwa kishirikina, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Ili kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, maana mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Yafuatayo ni mambo matano ambayo unatakiwa kuyafanya ili uweze kuirudisha nyota yako iliyoibiwa kishirikina. Namba 1, fanya ibada mahususi yenye lengo la kuirejesha nyota yako iliyoibiwa kishirikina. Udhaifu wa mwanadamu ni miongoni mwa mambo yanayoweza kupelekea nyota yake ikaibiwa. Kama mwanadamu asingekuwa dhaifu, nyota yake isingeweza kuibiwa. Na mara nyingi udhaifu wa mwanadamu husababishwa na dhambi ambazo mwanadamu anazifanya. Unapokuwa imara kiroho, hakuna nguvu yoyote ya giza inayoweza kufanya chochote katika mwili wako, kwa sababu nguvu ya giza itakuwa haina mamlaka juu yako. Unapobaini nyota yako imeibiwa, ina maana nguvu yako ya kiroho ilikuwa chini. Rudi kwa Mwenyezi Mungu, fanya ibada, mlilie Mwenyezi Mungu. Hii haijalishi wewe ni wa dhehebu gani, ili mradi unamwamini Mwenyezi Mungu. Hakikisha unafunga kwa siku ambazo unaona ni sawa, lakini ni vema mfungo ukaanzia siku 3, kisha hakikisha asubuhi na jioni unafanya ibada kwa kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kuirejesha nyota yako ambayo unahisi washirikina wameiba. Namba 2, vunja maagano ya kishirikina ambayo uliyafanya. Wakati mwingine watu huibiwa nyota zao kwa kufanya maagano ya kishirikina ambayo hawajui madhara yake ni nini. Wapo watu mbalimbali ambao huenda kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kupata mafanikio fulani ambayo wanayahitaji katika maisha yao, lakini jambo ambalo hawalijui, waganga wanaweza kuisoma na kuiona nyota yako. Wakiitamani nyota yako, wanaweza kuichukua. Utakapoenda kwa waganga na kufanya maagano fulani, alafu baadaye ukaona maisha yako yameanza kubadilika, maisha yako yalikuwa mazuri lakini sasa yamevurugika, hakikisha unavunja maagano yote ya kishirikina ambayo ulikuwa umeyaweka kwa waganga wa kienyeji. Yapo baadhi ya maagano ambayo ukiyaweka yatakwenda kuizuia nyota yako kung'ara na kuangaza kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini wakati mwingine kupitia maagano ambayo umeyafanya, Huwa ni sababu ya nyota yako kuchukuliwa na wale uliofanya nao maagano. Ili kuweza kuirejesha nyota yako, tafadhali usisubiri kesho, kavunje maagano yote ambayo uliyaweka ili ubaki huru na nyota yako itarudi kama ilivyokuwa zamani. Namba 3, yakabidhi maisha yako kwa Mwenyezi Mungu. Unaweza ukazunguka kwa waganga mbalimbali, lakini bado wasiweze kuirudisha nyota yako. Kadri unavyozidi kutembea kwa waganga, unakuta ndivyo maisha yako yanavyoendelea kuwa magumu. Unajua nini ambacho unatakiwa kufanya? Huo ni wakati ambao unatakiwa kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Yakabidhi maisha yako kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwanadamu anaweza kushindwa, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kushindwa. Inawezekana aliyechukua nyota yako ana nguvu kubwa kuliko waganga unaowatembelea. Pamoja na kuwa ana nguvu kubwa kuliko waganga unaowatembelea kwa ajili ya kurudisha nyota yako, utakapojikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, hakuna nguvu inayoweza kumshinda Mwenyezi Mungu. Kila ulichostahili kuwa nacho kitarudi katika mikono yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuumba akakupa zawadi ya nyota. Hivyo nyota ambayo imechukuliwa kishirikina ni haki yako, si haki ya mtu mwingine, bali ilichukuliwa kwa sababu ya uzembe wako. Jirekebishe, yatazame mapito yako na kisha rudi katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Atakupokea na atakurejeshea kila kitu ambacho uliporwa na watu wabaya. Namba 4, ziondoe negative energy katika mwili wako ambazo zimepelekea nyota yako ichukuliwe. Ili nyota ya mwanadamu ichukuliwe, ni lazima mwanadamu awe na negative energy, na mara nyingi negative energy huwa inaingia katika maisha ya mwanadamu pale mwanadamu anapokuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Kwani mara nyingi positive energy inaweza kuja katika maisha ya mwanadamu pale mwanadamu anapokuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu. Vipo vishawishi ambavyo huja katika maisha ya mwanadamu, na mwanadamu atakaposhawishika na vishawishi hivyo, akishatenda kulingana na vishawishi vilivyokuja katika maisha yake, hujikuta akiingiwa na negative energy bila yeye mwenyewe kujua. Kwa sababu hiyo, nyota yake inachukuliwa na kutumika kishirikina. Ili kuweza kuirejesha nyota yako, ni lazima uiondoe negative energy ndani yako na kisha uiruhusu positive energy iweze kukaa ndani yako, kwani positive energy na negative energy ni energies ambazo haziwezi kukaa katika sehemu moja. Hivyo positive energy inaweza kukaa ndani yako pale tu utakapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kama utaweza kuirejesha nyota yako kwa namna yoyote ile, alafu ndani yako ukaendelea kutawaliwa na negative energy, bado nyota yako itaibiwa na tukio hilo litakuwa likijitokeza mara kwa mara katika maisha yako. Ili uweze kuirudisha nyota yako na kuilinda, hakikisha unatawaliwa na positive energy katika maisha yako. Na kama nilivyokuambia, narudia tena kukuambia, positive energy hukaa kwa wanadamu waliokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na binadamu waliokuwa karibu na Mwenyezi Mungu ni wale wanaojitahidi kufuata sheria za Mwenyezi Mungu, ikiwa ni pamoja na kufanya ibada. Namba 5, unaweza ukatumia chumvi ya mawe au magadi kuirejesha pamoja na kuisafisha nyota yako iliyoibiwa kishirikina. Chumvi ya mawe pamoja na magadi ni miongoni mwa vitu ambavyo vina uwezo wa kurejesha kitu katika asili yake kama kilivyokuwa kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, hasa katika ulimwengu wa roho. Na ndiyo maana mwanadamu unapooga kwa maji yenye chumvi ya mawe au magadi, hakuna uchawi wowote unaoweza kukugusa. Ninakusihi, kama unahitaji kuirejesha nyota yako, tafadhali tumia maji ambayo ndani yake kuna chumvi ya mawe au magadi. Utakapooga, nyota yako itarudi na kuangaza kama ilivyokuwa zamani. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia somo letu la leo. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye.